Yes, I hope uko fresh kama ilivyo kwetu sisi team namba moja la vijana EastAfricaTV, na mimi naitwa Silva Raka. Time tunamwangalia moja kati ya mawakala kubwa katika mpira wa miguu duniani, anaitwa Mino Raiola ambaye mwaka 2020 alitengeneza zaidi ya shilingi bilioni 193 kupitia mikataba 77 ya wachezaji anaofanya nao kazi kama Paul Pogba, Zlatan Ibrahimovic, Haaland, Verratti, Matuidi. Jina lake kamili ni Carmine Raiola. Alizaliwa mwaka 1967 nchini Italia katika mji wa Salerno. Akiwa mdogo, yeye na familia yake walihamia nchini Uholanzi katika mji wa Haarlem. Alikulia nchini Uholanzi na wakiwa huko babake mzazi alifungua mgahawa wa chakula. Na akiwa na umri wa miaka 11, Mino alianza kuuza chakula katika mgahawa babake akiwa kama mhudumu, na kazi yake kubwa ilikuwa kusikiliza mahitaji ya wageni mara kwa mara wanapoingia katika mgahawa huo kupata chakula. Kazi hiyo ilimjenga sana Mino Raiola katika uongeaji pamoja na kujenga mahusiano mazuri na wateja wanapokuja kupata chakula. Na akigundua kuwa mteja na msongo wa mawazo, hakuishia kumhudumia tu, alikaa naye na kupiga naye story mpaka atakapomaliza chakula. Aliweza kubalance vizuri kazi yake pamoja na masomo. Biashara babake ilizidi kuwa kubwa na kufikia migahawa 11, na kadri alivyokuwa na kuwa, familia yake ilimwamini na kumwongezea majukumu kama kuongea na wenye nyumba katika sehemu alizopanga kwa ajili ya biashara ya chakula pamoja na kupeleka pesa benki wakati mwingine. Raiola aliingia katika soka wakati yupo chuo. Alisomea diploma ya sheria. Alijiunga na timu ya vijana wa Haarlem na alipofikisha umri wa miaka 18 alichaguliwa kuwa kiongozi wa timu hiyo. Baada ya kumaliza chuo aliingia rasmi katika ulimwengu wa soka na kuajiriwa katika kampuni ya Sports Promotion akiwa kama wakala, na akiwa hapo mwaka 1992 alifanikisha uhamisho wa wachezaji wa Ajax Bryan Roy kujiunga na Foggia pamoja na Dennis Bergkamp kutoka Ajax kuelekea Inter Milan mwaka 1993. Baada ya mafanikio hayo aliacha kazi na kufungua kampuni yake ya usajili, ambapo kwa mara ya kwanza alifanikisha uhamisho wa mchezaji wa Pavel Nedved kutoka Sparta Prague kuelekea Lazio mwaka 1996. Mwaka 2016 alivunja rekodi ya usajili katika mpira wa miguu duniani baada ya kufanikisha uhamisho wa mchezaji Paul Pogba kutoka Juventus kuelekea Manchester United. Katika usajili huo, Raiola aliingiza zaidi ya shilingi bilioni 67 na kwenda kununua nyumba ya kifahari Miami nchini Marekani yenye thamani ya shilingi bilioni 24. Kwa sasa Raiola anahusika katika mikataba ya wachezaji 77 duniani yenye thamani ya shilingi trilioni 1.9 na kila mkataba anavuta zaidi ya asilimia 10 ya mapato.